Kwa kufika hapa Kericho siku ya leo. Kericho ndio tulianzia ule mwendo ambao wewe mwenyewe ulianza na rais, mkasema mnataka kuungana kutoa mambo ya makabila ili tuweze kuinua vijana, kina mama na wazee, tufaidishe taifa letu la Kenya. Moses Wetangula, wewe ni mmoja wa viongozi ambao hawadhamini mambo ya kikabila kama wale viongozi wengine wakora kama ule tunamfukuza anaitwa Riggy G. You value the unity of our nation and that is why today you are here in Chepkutu kusalimia sisi hapa katika Kericho County. Wakati nilienda kuona speaker nikamwambia nakutaka ukuje kwangu kule Kericho, Belgut constituency, hakusita mara mbili. Aliniambia weka tarehe wale watu.
Watu ambao wanaongeaongea kazi yao ni kuongea kutoka asubuhi mpaka jioni, wakisema Ruto must go, wakisema sijui one term, na hata hao watu hawakufikisha one term, wao walifika tu half term. Tunataka tuwaambie Ruto ataenda tu, ataenda tu. Tunaambia watu watafuta ajenda ingine, ajenda si eti wanasema tu Ruto must go sijui nini nini. Tunasema Ruto 10 bila, Ruto 10 bila, tunapenda Wetangula.
Janga, mbunge kutoka huku Nyaribari Chache. Niko na furaha sana kufika hapa Belgut kwa mwaliko ya ndugu yangu Mheshimiwa Nelson Koech. Mheshimiwa, nimeona yale maendeleo ambayo umefanya katika constituency hii, na mimi ninataka kuomba, nitatuma watu wangu wakuje kufanya benchmarking ili waweze kuona maneno vile inaendelea maendeleo. Huyu Nelson ni rafiki yangu sana. Mimi nataka kuwaambia ni mchapakazi na mumuongeze miaka ingine 5. Nikimalizia, mnajua lazima Rais William Ruto aheshimiwe, si ndio? Kwa hivyo mimi ninataka kuwaambia wale watu ambao wanamtusi rais kwamba imefika wakati hatutakubali, na mkiona amefika hapa Kericho, mudili na wao mundu kumundu.
Pili pia ni kusema ya kwamba ni kushukuru rais, sababu watu wengi walifikiria kwamba ile mpango yao itafeli, lakini saa hii SHA inafanya kazi na kila kitu inafanya kazi. Tunataka tuwaambie sasa upinzani pia watuambie ajenda yao, sababu one term ambao wanasema haiwezi katengeneza barabara. Cha mwisho pia ni kuwaomba huyu Nelson huyu, si mnaona anafanana mzungu kama mimi? Si mnaona ako mzungu kama mimi? Mtapatia yeye ingine 5, mtapatia 5 ingine, na mtakumbuka Weta siku ingine tena, mtakumbuka Weta akirudi hapa 2032 akuwe rais. Asanteni sana.
Na ninataka niseme ya kwamba president wetu ametuwezesha tukue hapa, na ninataka nimwambie wenye wanasema ati president hana uwezo, hao wakae nyumbani. President wetu ako na uwezo tena sana, ameunganisha nchi yetu. President wetu ako na mpango ile inaitwa the plan. Kwa hivyo we are supporting the plan of the president. Matters education, matters health, matters empowerment and matters agriculture. Kwa hivyo siku ya leo nimefurahi. Nataka.